Nianze kwa kusema pole sana wote mliokutwa na namna hii yenye kuumiza. Kimsingi nimepita kwenye moja ya account ya moja ya mtu ambaye inaonekana ni mtu ambaye yeye kwake kifo ni kitu cha kawaida sana, na aliwahi kufurahia sana madhira yote ambayo yamenipata, na naamini mpaka leo kati ya watu walio na ushindi mkubwa juu ya aliyonikuta basi ni huyo. Lakini nimekuta ameposti picha hizi tatu kwa pamoja, akaandika kwamba ni ajabu sana kwamba watumishi wa Mungu hawa wote watatu wameitwa kwa baba yake, wameitwa kwa baba yake ndani ya mwezi mmoja. Nilipoingia ndani nikakutana na comments, sababu siwajui mimi wote hao siwajui. Kaingia ndani kakuta na comment inasema hawa si kana kwamba ni kwa mwezi mmoja, ni ndani ya wiki moja. Kuna mwingine si Jumatatu, kuna mwingine Alhamisi na mwingine bila shaka limaanisha Jumamosi. Kama kawaida nimekutana na komenti za kujipongeza. Waafrika tuna shida sana. Komenti za kupongeza kwamba wameitwa kwa baba yenu si kwa baba yao. Mimi naona Waafrika tuna tatizo sana. Sababu kama unaweza ukawa unasema wameitwa kwa baba yako, unatumia Biblia hii. Hii Biblia inakukatalia. Inakukatalia kwa mambo. Ngoja leo nianze na namna nyingine, inawezekana mwingine unanifuatilia sana, vitabu vingine nimekusomea sana, nitavisoma mwishoni. Leo nianze na vitabu tofauti kidogo. Nianze na Ayubu 5 mstari wa 26 na 27. Inasema, utafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano ulivyo wakati wake. Tazama haya tumeyapeleleza, ndivyo yalivyo, yasikie uyajue, ili upate mema. Maandiko yametaja kwa watu wa Mungu, kwa watu wa Mungu watafika kaburini wenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano ulivyo, na hayo mambo yamepelelezwa, yasikie uyajue ili upate mema. Yamepelelezwa sana. Sisi hawa wanatwaliwa na baba yupi? Swali ambalo wanahoji wakati mwingi, hivi Waafrika sisi ndo tunapendwa sana na Mungu anatuchukua mapema hivi? Mtu anaacha wazazi ndo walikuwa wanaanza kumtegemea, mtu anaacha pengine watoto wadogo. Waafrika Mungu anatupenda kiasi gani cha ukatili kiasi hicho? Mbona mi kwangu naona huyo Mungu atakuwa anatukatili sana, tofauti na ahadi zake, maagano yake. Mbona Mungu huyo katili sana kwa sisi Afrika? Kwani shida iko wapi tukibaki mpaka tukazeeka? Kwa nini hawapendi hivyo wazungu? Wazungu mbona hawapendi hivyo? Anawachukia sana Mungu wazungu. Mbona wazungu si rahisi sana kwenye umri huu ambao tuko RIP, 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 RIP. Mbona wenyewe si rahisi? Vinginevyo wewe tu ni ajali sio rahisi. Vinginevyo tu wawe kwenye vita fulani vya kutaka ukubwa, vya kutaka uhakika zaidi wa kuishi na kuwa salama. Pengine ndo wanakuwa radhi watu wao wafe au wao wafe wakitafuta usalama zaidi. Lakini vifo ambavyo sisi tunaviona vifo, sisi tunaviona ni vifo, sisi ni vya kawaida. Wananchi bwana nyie, mtakuja kwenye nini kifanyike.
Katika Isaya 65, Isaya 65 mstari, nianzie tu mapema, nianzie tu mbele. Isaya 65 kuanzia mstari wa 20 anasema, hata kuwapo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake. Kwa maana mtoto atakayekuwa mdogo zaidi, atakayewahi kufa zaidi, atakayewahi kufa mapema zaidi, huyo taita mtoto, atakufa mwenye umri wa miaka 100. Bali mtenda dhambi ambaye atakuwa na umri wa miaka 100 atalaaniwa. Mtenda dhambi atafikisha miaka 100 lakini akiwa amelaaniwa. Mtu wa Mungu atakayewahi zaidi kufa atakufa akiwa na miaka 100. Ukweli uko wapi? Hawa watu tufanye ni watu wa Mungu. Biblia inazungumzia hapa watu wa Mungu. Wanachukuliwa na Mungu yupi? Zaburi 37. Zaburi 37 mstari wa 32. Biblia inasema mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha. Haisemi shetani huua watu. Haisemi Mungu huchukua watu. Mtu asiye haki hutafuta, humvizia mtu mwenye haki na kutafuta njia ya kumfisha. Jibu, huwa naweza au huwa haiwezekani? Swali, huwa naweza akitafuta hizo njia au haiwezekani? Mithali 1 mstari wa 19, ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walionayo. Huwa anaweza akaiondoa, wala sio shetani anaondoa, wala sio Mungu anaondoa. Niwaambie Afrika, kwa kitendo cha kwamba tumeamua kuishi kwa propaganda ambazo zilituandaa tuwe tuna kuharibikiwa, tuwe tunaita ni kutukuzwa, ni kuitwa kwa Baba. Mimi niwaambie hivi, tutakufa mpaka akili itakuja kuturudi. Nilichojua, ninachojua mpaka sasa hivi, sisi hajafa bado mtu katika watu ambao tutajua hivi vifo vilitakiwa vifanyiwe kazi. Hajafa, idadi haijatosha. Hajafa bado ambaye tutafika mahali ikiwezekana tutagoma kuzika, tutachunguza kwa kina. Sijamaanisha hivi vifo ni nani sijui na nani, magonjwa. Naona kuna ufundi mwingi wa kuhalalisha kifo, aliumwa, ugonjwa ulienda hivi, alikuwa anaumwa ukweli, hata saa ya kufa alitangaza kwenda kwa Baba, alituombea baraka, akasema sasa naenda kwa Baba. Sawa sawa. Mi mwanangu alikuwa na mama yake, alimwambia mama yake akisema ukirudi nyumbani kamsalimia baba. Mama yake alifikisha salamu. Lakini mimi kuna namna nilipush mambo. Aliyeua alijitokeza na kusema nimeua kwa sababu ilikuwa ndo njia ya kutosha kwenye nafasi niliyopo, na bila kufanya hivi ningeonekana sitoshi, na sababu nyingine nyingi. Ikajulikana mtoto wangu ameaga, lakini pia aliyesababisha alijulikana, alikuwa mtu, sio shetani wala sio Mungu alimuita mwanangu kwa Baba. Nini kifanyike? Cha kwanza naomba tufahamu kwamba watawala walio tayari kuua watu ili wawe kwenye utawala waliopo Hawezi kujali kifo cha mtu kitakachotokea kwa njia yoyote, kwa sababu moja, anaweza akawa anasema inawezekana kuna mwenzangu na yeye kajisevia ili awe salama kwenye cheo alicho nacho, au kuna mwenzangu amepiga mpunga fulani, ndo huyo mmoja, wawili, watatu, basi wameitwa kwa baba wa Wapentekosti wa wahubiri. Jambo la kwanza ni vizuri tufahamu kwamba wanaoua watu ili wawe kwenye nafasi walizonazo hawana uchungu. Moja, ikiwa kuna mtu ataamua kuingiza ugonjwa fulani ili auze madawa au auwe idadi fulani ya watu anaowataka kwa malengo fulani, ni vyema mfahamu mamlaka, utawala unaopatikana au mtawala anayekuwa kwenye nafasi fulani kwa kuua watu ili awe hapo, hawezi kujali biashara nyingine hiyo haramu. Naomba ifahamike kwamba asilimia kubwa magonjwa yote mnayotukuza tumetengenezewa. Shetani ni watu. Ikiwa Biblia imesema huondoa uhai wa walio na mali ama wa watu wema, ni vema ujue njia za kuondoa ni nyingi. Watu ambao wamepatikana kwa kumwaga damu, wamejikalisha kwenye uongozi kwa kumwaga damu, hawezi kujali kuleta mashine kama alivyosema Dudubaya ya pesa ndogo ikawa ifanye kilichokusudiwa, lakini wao wanaishi. Huyo sio Mungu anatwaa. Watu ambao wanakuwa kwenye mamlaka kwa kumwaga damu hawezi kuona ajabu kupitisha na kuruhusu madawa au vyakula vilivyo na viambata vya sumu, vilivyo na namna za sumu, ili kikubwa tu yeye apate, kwa sababu cheo anachopigania ni ili awe kwenye mazingira ya kupata kila anachotaka kupata. Cha kwanza, ikiwa tutadhibiti, tutawaacha, tutajua hatuna cha kufanya. Watu ambao wanakaa wanapokuwa wamekaa kwa kumfanyia yeyote chochote, tuweke vizuri kalamu zetu na mikono yetu kuandika RIP. Tutaandika sana. Shida nyingine ni kwamba alimadamu aliyeko juu yuko pale, ametumia walioko chini kuumiza, kudhuru, kuteka, kuua watu. Ujue hana uwezo wa kuwadhibiti walioko chini. Watakapokuwa wanataka kujihakikishia nafasi yao au ulaji fulani, watakapofanya kile ambacho walitumwa na yeye. Afrika, nawaambieni, ajali zinazotukuta sio Mungu anatoa watu, anavunja miguu watu. Tawala zetu zingejua uhai ni kitu cha thamani kuliko cheo, kwanza wasingekaa kwenye nafasi wanaojua hawawezi kutoa uhai wao kwa ajili ya watu, bali wanaweza kuua watu kwa ajili ya cheo chao. Na kuhakikishia, ingefanyika hivyo, mambo yangekwenda hivyo. Miundombinu, magari, barabara visingekuwa hivi tunavyovitumia, lakini tuna watu walio tayari kuua maelfu ya watu kwa ajali za mabasi kwa sababu ya mazingira magumu walivyoyaweka ya miundombinu ya mabasi yenyewe yanavyo survive. Nataka niwahakikishie ya kwamba Tukiwa na watawala, tukiwa na mamlaka ambazo kwa sehemu kubwa mamlaka hizi zinaishi hivi, zina uwezo huu, zina uhalali huu kwa njia hizi. Huo ni msingi namba moja. Ni msingi namba moja. Tujiandae kuandika RIP, na mwenyewe utaandika RIP kwa mtu ambaye utasema hapana, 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 itakiwa nielewe alichokuwa anaongea na alichokuwa anaongea Mbarikiwa. Kuna kitu ningefanya kuepusha haya. Najua kuongea kwa watu ambao wamepata shida kwa wakati kama huu ni kuumiza sana. Lakini kumbuka tunaongea vifo vya watoto wetu, na bado tunaendelea kuishi. Bila shaka tunaendelea kuishi, tutumie maumivu tulio nayo, mabaya yaliyotupata, ili ikiwezekana tungeondoa namna zingine za ubaya. Namaliza kwa kusema Afrika, naomba tuelewe, sio Mungu anayetupenda kihivyo, ni watu wanaopenda mali na vyeo kuliko utu wa watu wengine ndo wanaopenda sana sisi tusiwe hai, tukutwe na haya tunayokutwa nayo, ili wao na watoto wao waishi maisha yale wanayoyaita na kuyaona ni ya anasa, ni makubwa, ni ya heshima. Nimetoa ufafanuzi mwingi sana katika kitabu hiki ambacho umekiona hapa pembeni. Bado akiwa kwenye hatua za mwisho za kukamilika, lakini Afrika, ningetamani tuamke kabla hujaguswa kwa mtu ambaye hakuna biashara utakayokuja kuiona ya maana. Hakuna mradi, hakuna malengo ambayo utakuja kuyaona kuwa ni ya maana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.